Ni tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Jina langu ni Alex Malanga. Leo tuna magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Hapa niko na mhariri msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Nur Shija. Bwana Shija, tuambie leo umemwandalia nini msomaji?
Asante sana Alex. Msomaji wetu wa gazeti la Mwananchi leo atarajie habari kubwa ni nyuma ya pazia kuhusu kung'olewa kwa kigogo wa Ewura. Na habari yetu ya pili ni kuhusu kiporo cha majibu ya maaskofu sakata la mchanga itakayotoka leo. Nini kimejiri mle? Msomaji wetu anunue gazeti la Mwananchi aweze kupata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ya tatu ni upinzani waibuka na bajeti ya shilingi trilioni 29. Nini zaidi? Msomaji wetu apate gazeti la Mwananchi ili aweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, msomaji wetu atarajie kupata habari kuhusiana na mchaka mchaka wa usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Habari zaidi msomaji wetu anunue gazeti la Mwananchi ili aweze kupata kwa undani.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kuangalia gazeti la Mwananchi, na sasa tuelekee viwanjani, na hapa niko na mmoja wa hariri wa gazeti la Mwanaspoti, Saidi Pendeza. Bwana Saidi, tuambie leo mmemwandalia nini msomaji?
Asante sana Alex. Katika gazeti letu la Mwanaspoti hii leo habari kubwa ni kuhusiana na usajili unaendelea. Yanga wamesajili kiungo mwingine wa kuja kusaidiana na Zulu, na kiungo gani kumjua ambaye amsajili Yanga? Ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia Kapombe amezua kasheshe Simba na Azam huko, kujua ni kasheshe gani, basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Ile michuano ya SportPesa Super Cup imefika mwisho, sasa ni tunasubiria mechi nyingine ya Gor Mahia na Everton. Ni lini na wachezaji gani wanatarajiwa kucheza katika hiyo mechi? Basi endelea kununua gazeti lako la Mwanaspoti kujua mwendelezo wa hizo michuano. Pia katika upande wa kimataifa, Arsene Wenger amezungumza kitu kuhusu Kylian Mbappe. Ni kitu gani hicho? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ukutane na hiyo taarifa. Mourinho ameanza kusajili. Je, ni wachezaji gani ambao mwingine hii leo Jumatatu anaweza katua Old Trafford? Ni mchezaji gani? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hizo habari. Habari hizo na nyinginezo nyingi utazikuta katika gazeti letu la Mwanaspoti.
Naam, baada ya kupata dondoo kuhusiana na yale yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti, na sasa tunakwenda kuangalia nini kimejiri kwenye gazeti la The Citizen. Na hapa niko na moja ya waandishi wa gazeti la The Citizen, Luis Columbia. Bwana Luis, mambo vipi?
Safi.
Tuambie leo umemwandalia nini msomaji?
Alex, baada ya kuwepo kwa taarifa za kutumbuliwa kwa mkurugenzi wa udhibiti wa matumizi ya nishati na maji EWURA, Bwana Felix Ngamlagosi, The Citizen leo limekuja na uchambuzi ambao unajaribu kueleza kiini cha kutumbuliwa. Wataalamu wameelezea namna ambavyo swala hili limefanyika kwa kina kabisa. Kuna uchambuzi ambao umeshiba kuhusu tukio hilo ambalo limefanywa na serikali hapo jana. Lakini pia tuna habari kuhusu bajeti ambapo bunge linaendelea na vikao vyake mjini Dodoma, na safari hii upinzani umewasilisha bajeti mbadala baada ya ile iliyowasilishwa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Lakini pia kwenye habari za michezo na burudani, baada ya Taifa Stars kutoka sare ya bao 1-1 na timu ya Lesotho, mashabiki pamoja na wadau wa soka Tanzania wamezungumzia mwenendo mzima wa timu hiyo ya taifa na ndoto zake za kushiriki fainali za Afrika AFCON mwakani huko nchini Cameroon. Lakini pia jana tumeshuhudia debi ya kwanza, mashemeji debi, ambapo AFC Leopards wamecheza na Gor Mahia, na katika mchezo huo Gor Mahia waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kuna mwendelezo wa michuano hii ambapo mshindi Gor Mahia anakwenda kukutana Everton mwezi ujao.
Asante sana Luis Columbia.
Asante.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki. Jina langu ni Alex Malanga. Kwa taarifa nyingine nyingi na nyinginezo ambazo zimechambuliwa kwa umakini wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.